Yes, ni takribani miezi 8 mara ya mwisho kupiga story na Issa Azam, lakini pia alitwaga akisema kwamba ndugu zangu hatutafanya interview na safiri. Leo kwa mara nyingine tena nimekutana na Issa Azam baada ya kurejea. Bro, vipi?
Mimi bana nashukuru Mwenyezi Mungu na nashukuru sana Watanzania ambao nimewapokea China na niliwasaidia kwa roho moja na uwezo watu wote kuwafurahisha. Nichukue fursa hii kuambia niliowakosea na kuwakwaza, samahani sana. Ni binadamu, sijakamilika.
Uliwakosea kivipi?
Mimi ni kampuni, ni marketing manager wa Tosh Cargo. Nipo China, napokea watu kuwasaidia mizigo yao ije Tanzania kwa siku 30. Lakini ndani ya kampuni na mimi kama binadamu huwa kwenye maongezi na ufikishaji wa taarifa huwa ni tofauti. Unaweza kuambiwa Issa, tunakuomba, ukaambiwa wateja kwamba bei itakuwa ni hii. Alafu wakati unaongea na wale wateja ikawa kauli yako labda sio nzuri. Au Issa ukampokea mteja akawa anataka labda soko la mapochi, lakini wewe kwa ukaafilika ukamchukua ukampeleka soko la nguo. Kwa ule muda wake kupoteza akawa amekumind kama umemdharau, kumbe ulisahau. Kwa hiyo nichukue fursa hii kuambia samahani sana wateja wote na Watanzania wote.
Kuna watu kipindi uko China walikuwa wanajiuliza maswali mengi sana. Hivi Issa mtu anaona gani? Anafanya kazi gani? Mara akiwepo huku tunamuona mara Wasafi sana, kwa Lampard sana, Simba sana, Tosh Cargo na kuwepo. Sasa Issa tumtafsiri vipi hapa?
Na hiyo ilikuwa ni tatizo kutokujulikana unafanya shughuli gani. Na nimetoa usia kwa vijana wote, usilete wehu au usijitoe akili. Jitafutie ngo yako kwamba mimi ni mbeba takataka, au mimi ni mtu wa media, au mimi ni mfanyabiashara. Issa ni marketing manager wa kampuni ya Tosh Cargo. Ikitokea hizi mimi ni balozi official wa Lampard Electronic na ni mwanafamilia official wa Diamond Platnumz. No doubt. Yani ukimgusa sana Issa ndani unamkuta Simba. Ya, na ndio maana nikasema kutokana na bosi wangu Diamond hapendi mambo ya timu timu, anafanya muziki uzidi kuwa mbaya. Anataka watu washirikiane waende mbali sana. Ni maamuzi ya tajiri kwamba anataka watu wafanye kazi waende mbali, vitu viende. Na amekuwa ni mtu ambaye anatusihi sana kuwa watu wa hekima. Sasa hii inatusaidia. Na juzi nikashauri watu wasipende sana mpira. Yaani mpira usiupende sana ukakuchukulia muda wako. Yaani unakuta mtu ameajiriwa sehemu, kazi yenyewe aliipata kwa mbinde, anaacha kazi anaenda uwanjani.
Unaona Issa sasa hivi mpira haupendi?
Napenda mpira kuangalia Taifa Star. Ya, napenda Taifa Star kuangalia, napenda kuona Mwamboi wakicheza wakipambana, lakini mpira wa Tanzania Dar es Salaam, mimi I don't like Simba na Yanga. Yeah, sipendi mpira Simba na Yanga. Una chuki, una fitna, una uongo. Mtu akiwa tu anataka uongozi anakuzulia tu ambacho kitu kibaya ili maisha yako yaharibike au awe kiongozi. Why? Kwa nini yani? Kwa nini useme mwenzio mwizi wakati sio mwizi? Kwa nini useme mwenzio mtu mbaya wakati sio mtu mbaya? Kwa nini mwenzio amekaa kwenye timu miaka yote anapambana afu amumpe heshima yake? Kwa hiyo nachukia mpira wa Tanzania sana. Sana nachukia sana, lakini Taifa Stars my team, Tanzania ni familia yangu, na hapa hapa kwa peki. Nenda nchi yoyote, fanya unavyofanya, lakini lazima urudi nyumbani. Na ndio maana kuna watu wengine wako nje lakini hawana maisha. Na niwaambie Tanzania na vijana kwamba kuwa nje au kuishi nje sio kufanikiwa. Mimi nimerudi hapa, watu kibao wana magari yao, nyumba zao kali na wanakaa hapa. Kwa kuishi nje sio kuwa na maisha. Yeah.
Okay, tuje hapa. Swala kubwa ambalo limefanya leo ni kutafuta Issa Azam. Kwa tumezungumza vitu vingi, tumepiga story nyingi sana. Nakumbuka story ya mwisho unataka kuzungumzia kwamba Diamond ndo msanii pekee kuimbisha Yanga Simba. Moja kati ya story ambayo ilitembea pia sana. Kuna kipindi ulikuwa umeandika wewe ni shabiki wa Simba Sports Club kwenye bio yako pale.
Lakini pia Wasafi hivyo hivyo, Lampard to Chicago, lakini ile ya Simba umeifuta sasa hivi. Yaani haionyeshi kama wewe ni shabiki wa Simba kwa sasa hivi. Hebu tuweke wazi. Tuweke wazi. Kuna jambo gani ambalo lilitokea hapo katikati?
Mimi kwanza nimekuwa nikipokea watu wote China, na baada ya kuwa mimi ni mfanyakazi watu Chicago toka 2016 17 ndio nimeajiriwa. Nikawa naenda China nakaa miezi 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 narudi, miezi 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 narudi. Kwa baada ya hapo nikaona ni engo gani ya kuwasaidia watu. Ili wasaidie watu usiwe na upande. Ili uwe baba usiwe na upande. Ili uwe mama usiwe na upande. Ukiwa na upande tu hauwezi kuwa baba. Ukiwa na upande tu huwezi kuwa mama. Ukiwa na upande tu huwezi kusaidia watu. Na ndio maana mimi nilivyoangalia hilo, kwa sababu mimi ni mzazi na watoto wengi, na najua athari ya watoto, najua athari wanaopitia, najua athari ya malezi, najua athari ya wafanyabiashara. Nikaamua mimi sasa hivi nisiwe na upande, nisaidie watu. Na ninasaidia watu kwa lengo gani? Kuwasaidia watu kwa lengo ambayo ya kupata fedha kwa gharama nafuu. Na mimi siwachaje hela yoyote. Mimi hela yangu naipata kwenye kampuni ya Chicago. Mshahara wangu ndio ujira wangu. Wewe nakupambania upate kitu kizuri, ukauze, urudi tena. Aidha umenipenda, hujanipenda, kimini yangu tu wewe upate kitu kizuri. Na wewe ukiwa ni Mtanzania tu, nikikuona airport au China nakusaidia.
Issa, mbona kama swali langu nalikimbia? Kuna jambo gani lilikutokea mpaka sasa hivi tumeona hata zile picha ambazo kwa umeposti kwenye Instagram yako ambazo kwa umevaa jezi ya Simba hazipo, umefuta. Mimi ni mmoja kati ya mtu ambaye nashinda kwenye Instagram yako sana naangalia
Mimi point ni hiyo. Ukitaka kuwa mtu mwema na kusaidia watu, usiwe na upande. Yaani napenda watu wote, nawapenda Simba, nawapenda Yanga, nawapenda Azam, nawapenda Namungo, na wote nawaahidi kupitia kampuni yangu ya Toto Chicago. Nataka ni hii nchi yetu tutoke hapa twende hapa. Watu walipe kodi official, watu wajue sheria official, watu wajue nini maana ya kuishi, nini maana ya nguvu yako, nini maana ya jina lako. Unakuta msanii mkubwa anavaa jezi ya timu na alipwi.
au matokeo mabovu ambayo ya Simba ilifanya.
Hapa msanii mkubwa anavaa jezi ya timu na alipwi. Una akili kweli? Yaani wewe tayari una brand yako. Unavaa jezi ya timu na unaposti. Timu ina mabango kibao hapo. Tumia akili. Kwa hakikisha usipoteze muda wako kwa jambo ambalo alikuingizia. Let's say kamari. Kamari ni mchezo wa matajiri duniani huko. Hapa ndo mchezo wa maskini. Tunaua nchi au tunainua nchi?
Kuna baadhi ya story niliyokuisikia kwamba moja kati ya kitu ambacho kilimfanya Issa Azam akajitoa kwenye kuishabikia Simba Sports Club ni siku ya Simba Day, Alikiba kupewa nafasi ya kuperform. Ni siku ambayo inaeleza kwamba ilikukwaza kwa nini Alikiba apewe nafasi ile na sio Diamond Platnumz. Moja kati ya habari na story ambayo niliipenyezea kwa sababu nikutana na Issa nitamuuliza yeye, ina ukweli wowote Alikiba kupewa eh?
So kweli Alikiba ni msanii mzuri na anafanya kazi zake nzuri na nakubali wasanii wote. Mimi sina haja ya kuzungumzia watu vibaya. Na mtu yote ambaye before nile kumkwaza anisamehe sana. Na ndio maana mnaona hivi sasa bio zangu na posti nimetoka kununua sanda. Unanunua sanda kwa ajili ya mwisho wako. Unanunua sanda kwa ajili ya watu msibani, wasiongopee watu. Kumekuwa na baadhi ya wahuni marehemu wakifa wanaanza kusema kuna madeni. Bro, mimi sidai na mtu yote, sina deni na mtu yote, sina kaida ya kukopa mimi. Na huko nakula ambacho nachopata. Na nimenunua sanda yangu. Ukiingia kwangu mkono wa kulia, kabati yangu ya mbao ya mninga nimeitia juu pale sanda yangu, kwamba ikitokea nimefariki saa 4 nizikwe mchana, ikiwa ni asubuhi nizikwe saa 4, nikiwa saa 7 basi nizikwe jioni. Yaani nisilale, na sanda yangu ipo, na hakuna mchango wowote utaofanyika kwenye mazishi. Sisi Waislamu kazi ni moja tu, kuoshwa, kukamuliwa uchafu wa tumbo na kuvishwa sanda. Mimi sanda yangu ninayo. Mtoto wa kike anavaa mita 16, mtoto wa kiume anavaa mita 14. Kwa nimenunua sanda yangu na sanda yangu nayo ni kwa ajili ya mwisho wangu. Kuna watu wanasema kwa nini Issa anaongea swala la kifo kifo kifo? Kwa sababu gani? Utakiwi kuwa muoga ukiwa mwanaume, utakiwi kutishwa na mtoto ukiwa mwanaume, utakiwi kurudi nyuma ukiwa mwanaume. Na ndio maana hata kwenye mahusiano ukiona jambo ni gumu kwako, kaa nalo mbali. Huwezi kuwa na mwanamke ambaye hesabu zake na wewe ni tofauti. Hata kuua tu.
Wanawake wengine ni watu wa matumizi, matanuzi. Hawezi kuwa mpenzi wako. Yule mwanamke mfanye kuwa dada yako, umuoneone tu. Saizi dada, shikamoo dada. Sio dada mpenzi wako, umuwezi.
Au kale kamsemo kwamba mikono una kazi mbili.
Unaambiwa mtoto akijifunza kutembea kuanguka ni kawaida. Ugomvi katika mapenzi ni farazi mama. Ugomvi katika mapenzi ni farazi mama. Mkono ulokuwa unanipapasa kifuani leo unanipungia. Haji Manara Dulla Makabila zai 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 Lisa zai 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 nyota wa mchezo.
Ngoma jipya hiyo. Okay, mtuje hapa. Comment ya semaji uliiona? Semaji la CAF.
Sijaona. Mimi nilipata bahati ya kupata kadi ila
Alikuja kipindi unatua kutoka China. Semaji la CAF alikuja akacomment pale akasema kwamba Issa karibu sana tupambanie kispika chetu. Nikaona Issa hujajibu ile comment.
Nasikia kelele huko wanalia, sikia kelele huko wanalia, ale nasikia kelele huko wanalia, nasikia kelele wanalia.
Kwani comment? Issa, mtu weke wazi, kwa nini hujajibu comment?
Kwani vipi? Kwani vipi? Wala sana Ahmed Ally, tunamkubali aso zake azofanya, Mungu amjalie sana. Na sisi kama Tanzania ambao ni wazalendo na tunaishi nchi za jirani huko ugaibuni, tupo kule, lakini ili usurvive maisha ya nje lazima pesa itoke hapa.
Kwa hiyo umeichunia comment.
Kwa hiyo sijaichunia comment, niliiona, ni respect sana, na mimi kama Mtanzania nawaheshimu Simba na Yanga, naheshimu sana haso zao. Kwa mimi bana nasema nasikia kelele huko wanalia.
Huoni kuna watu wanaweza wakadhani kwamba mashabiki wa Simba.
Au nisikie.
Tumalizie kwa hii. Mimi nataka tumalizie.
Unaambiwa leo, leo ndo leo, leo kivumbi na jasho.
Kivumbi na jasho. Sasa
I like song this leo, leo ndo leo, leo say Yanga, leo ndo leo Yanga, afu nasikia kelele huko analia, au Simba. Kwa mimi nawapenda Simba, nawapenda Yanga sababu hawa ndo wanafanya tupate mishahara, watu wapake mizigo. Kwa mimi ni kijana wa watu. Angalia pale kwa redio yangu nimeandika Issa mtu wa watu.
Issa, kuna watu wakisikia hivi na unaimba nyimbo ya leo ndo leo wanaweza kujua kwamba Issa ushahama.
Leo ndo leo na nasikia kelele, manake sisi is team Simba na Yanga ni familia zetu.
Ushahamia kwa wananchi.
Uweze kusurvive, uweze kwenda popote bila kukusia Simba na Yanga.
Kwa sasa hivi haumii kabisa, yani na Simba haumii kabisa.
Yani ukipata bahati ya maisha niliyopitia nikiwa China na nilivyojifunza, basi utakuwa umepata imani kubwa sana, kwa sababu ukutana na kijana mdogo, umri mdogo, amiliki viwanda kama 100, afu ana miaka 22. Sasa unashangaa wewe, rafiki yangu mimi na 40 sasa hivi, rafiki yangu leo mbona sielewi?
Na clown yangu.
Na clown tu wanataka kuniua. Ni mfukoni na milioni kila mtu anataka 10,000. Sasa unashangaa kumbe tumechelewa. Sawa. Wenzetu sheria iko wazi sana. Wenzetu nchi yao wanafanya kazi sana na wana nguvu kama sisi. Sisi Mungu ametujalia kutupa nguvu. Allah ametupa wanawake wazuri Tanzania. Shia sikwambie mtu kaka. Nchi hii ndio nchi ambayo ina wanawake wazuri.
Kwa hiyo uko China huwa wa China unaonaje? Wanawake wa Kichina.
Wapo lakini hawanishtui kama Watanzania. Sha tumejaliwa wanawake wazuri. Na ndio ukaambiwaje wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam anawaambia watu waoe wake wanne wanne. Haujaambiwa ukaoe wandengeleko watupu au ukaoe Wazalamu watupu. Kaoe makabila, kaoe laza Mwarabu, bwana Msomali, changanya katika wake zako wale, uwe kama Mwinyi, uwe kama mfalme.
Tofauti. Tofauti.
Sasa mtu hakuna anaambiwa kwa wake wanne, ana wote wanengeleko, au wote Wasambaa, au wote si wote Wazalamu. Haitakiwi. Kaoe wanawake tofauti tofauti, ndio sharia ya dini ya Kiislamu. Kachanganye ladha. Hata ukiwa na watoto wengi huwezi kufa maskini wangu. Mwanao wa nne ni Mwarabu. Mwanao wa sita ni Mpakistani. Unaiona ilivyo?
Umechanganya. Kwa hiyo tutegemee Mchina.
Mix. Mi kwa uwezo wa Allah na nitagusa kidogo, nitachanganya na nitakuwa na wake wengi. Sasa hivi na watoto sita.
Si China tunaongeza mtu.
Sasa hivi na watoto sita.
Hesabu yangu mimi nimezaliwa mmoja. Kufa yangu ni siku moja. Mungu ni mmoja. Ila zawadi yangu nitapata watoto wengi sana inshallah. Kwa sababu nataka na watoto 50 au 65.
Hivi sasa una miaka mingapi? Mbona bado mdogo?
Mimi ni mdogo ukiniangalia, ni mdogo lakini ukinitathmini sana ni mtu mzima. Na nashukuru sana Wachina wamenipa nywele. Unajua nilikuwa hapa nilikuwa sina nywele.
Bwana zinarudi.
Wachina wamenipa nywele. Kwa hiyo unaambiwa hakuna kipara, China ipo. Hakuna kipara, to Chicago ipo.
Kule unakupa dawa.
Yaani hakuna kipara, to Chicago ipo, China ipo. Njoo nitakusaidia.
Bwana. Tuame kidogo.